Tulikujuza ni kwamba moja kati ya watu ambao watasikika leo kwenye Micharazo Time ni pamoja pia na videographer, mchukua matukio kwa njia ya picha lakini pia na video, na umaarufu wake umekuja baada ya sisi kumuona akiwa anafanya kazi na mwamba anaitwa Diamond Platnumz, na wamepelekana mbali sana, wamezunguka nchi nyingi sana Lukamba. Na Lukamba kuna kitu fulani amekileta kwenye tasnia ambacho ya wasanii kupiga picha ambacho ni cha kitofauti na kutengeneza brandi za wasanii kuendelea kuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri namna ambavyo anapiga picha, amekuwa akiwavutia watu wengi sana. Kuna baadhi ya watu mtaani wanatamani kuwa sana kama Lukamba. Na wewe nani unayemtazama? Na mtazama Lukamba nini na nini, ana jina, akatumia jina lake vizuri mpaka akafikia kuwa maarufu. Sio rahisi mpiga picha kuwa mtu maarufu mwenye jina kubwa unafuatiliwa. Ukuwa na followers zaidi ya milioni 1 pia ni noma, ni tena kwa muda wa miaka labda tuseme 5 katikati hapo, yote yanatokea haya hapo. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu bomba sana. Sasa leo tupo naye katika Micharazo Time 98.4 Dodoma FM Radio. Yo, Lukawise Lukamba, hivi imekuwaje mpaka umeingia kwenye muziki? Ni jambo ambalo ulikuwa unatamani litokee? Ni jambo ambalo ulikuwa unalipenda liwe, ama imetokea tu kwa bahati mbaya? Tayari una umaarufu, unaona uendeleze kuukoleza umaarufu wako kupitia muziki?
Muziki ilikuwa ni plani yangu ya muda mrefu sana, kutokana na mimi nimeanza kufanya muziki kitambo kidogo tangu 2011 12, na pia nilikuwa producer wa muziki, nilikuwa nagonga beats, Fila Lava najua vizuri sana, umeona. Ikaenda mambo ya muziki kipindi kile kiukweli ilikuwa ni mgumu sana kutoka, kwa sababu alikuwa nijui mtu. Pia umaarufu ulichangia mimi kustop kwanza, kutokuwa maarufu kulichangia mimi kustop kwanza kuanza kufanya muziki, kwa sababu hata kama ningefanya muziki kipindi kile asingenisikia mtu yeyote wala asingenizingatia mtu yeyote. So mimi niliona kwa muda ule acha nifanye vitu vingine, alafu then Mungu akijalia inshallah nitafanya. Na of course mpaka sasa hivi kweli Mwenyezi Mungu amejalia, wananijua. Ukifanya kunakuwa kuna urahisi fulani wa mambo yako kwenda, lakini yeah.
Yeah. Yes, kwa hiyo ndio maana baadhi ya watu wanakuambia mimi nafanya hili jambo niwe maarufu. Ukishakuwa maarufu kuna vitu fulani, kuna njia fulani ambazo zinafunguka, unajikuta unapata wepesi kwenye baadhi ya vitu vyako wewe ambavyo unakuwa unavifanya. So Lukamba, watu wengi wanaoanisha wewe kufanya muziki na kutoka WCB. Umeona? Yaani inawezekana wanahisi kwamba utakuwa busy na muziki, so kazi za Diamond zitakuwa haziendi. Kuna ukweli wowote ule pale?
Mimi sijatoka WCB na sijaandika sehemu yoyote kwamba nimetoka WCB, na WCB ni familia yangu. Na muziki ni kitu ambacho nakipenda, so nafanya muziki na pia nafanya kazi yangu ya videographer. Videographer au upigaji picha ni kazi yangu ambayo naipenda sana, ni kazi yangu ambayo naiheshimu sana, kwa sababu ni kazi yangu ambayo imeniheshimisha sana. So siwezi kuacha kufanya kazi yangu ya upigaji picha, nitaendelea kufanya kazi yangu vizuri, na hata kama ikifika kwenye level fulani ya muziki nimefika, haihitaji kwamba mimi niendelee kufanya hivyo vitu. Pia na kampuni nimeajiri watu, nafanya vitu vyangu. Kama sitakuwa napiga picha basi nitakuwa na edit vitu vyangu, nafanya nini, so nasimamia vitu vyangu. Kwa hiyo kazi yangu ambayo ni endelevu, yani hii kazi yangu hainaga mwisho, ni kazi ambayo unaendelea mpaka kufa kwangu yani.
Yo, ni Lukamba live kupitia Dodoma FM Radio pamoja pia na Dodoma TV. Aya, hivi karibuni tumeona uko busy, tukajua labda kitu ambacho kitakuja kwako kwa userious mkubwa ni kuigiza movie za action. Na tumeona ukiwa una ujuzi katika upande huu hapa. Tujue ulijifunzia wapi? Zikana tangu udogo wako ulikuwa unapenda hivyo vitu. Lakini tumeshangaa kwamba press ya kwanza mzee una release ngoma yako. Ni kitu cha kushangaza. Vipi kwenye upande wa filamu umeachana napo?
Mimi swala la uigizaji wa movie ni swala ambalo nalipenda sana. Na mimi huwa napenda sana movie za action. Action napenda sana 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 sana. Mimi nafanya vitu vyote. Muda wangu nimepanga muda wangu huu nitakuwa naigiza, muda wangu huu nitakuwa nafanya muziki, muda wangu huu nitakuwa nafanya photographer, videographer. Nimepangilia muda wangu kwamba bwana, kazi yangu ya uigizaji wa action nitafanya, kazi yangu ya uimbaji nitafanya, kazi yangu hii itafanya. Kwa hiyo nimeweka category tofauti tofauti.